Tunaweza taka afanye hivyo mpaka atembee kule njiani akifanya hizi vitu. Watu wa kwao wamshangae.
Na nyinyi.
Unajua alitoka nyumbani kama watu hawajui anaweza fanya kitu kama hii.
Alafu buu.
Lakini sasa unaona sasa hivi vitu zenye anafanya.
Alafu mlango buu.
Najua baada ya hapa atatuambia kila kitu.
Na bado.
Lazima tutajua kwa mbivu na mbichi.
Na bado.
Sasa angalia tu, unajua
Yangu sikudanganyi.
Haina shida.
we, hebu.
Haina shida.
Sikudanganyi. Nakula madamu.
Haina shida.
Hii ni nini? Guza, guza tu.
We, hebu acha.
Guza.
Haina shida.
Daktari.
Ah, guza.
Daktari.
Najua sasa yeye anajigamba ako na hiyo silaha na hakuna kitu ambacho atafanya.
Na wewe si wa kwanza. Nitakukula roho sasa hivi.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na tunaendelea kufuatilia story ya Celestine, na for those who are following, mnaona chenye inaendelea, na daktari alikuwa ameambia Odu, Mike and Ashley waende wakae, they discuss on whether they're going to return Celestine's properties. So that is why we are here na ni Celestine ndiye alituita. So Odu, mambo?
Poa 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 poa.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa, kwani umeona mimi ni msick man.
Okay, pole basi. Ni aje Mike?
Poa sana bro.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa.
Ashley, mambo?
I'm fine.
Okay.
Yes.
Yeah, ni aje Celestine?
Niko poa.
Uko poa kabisa?
I'm good, I'm good.
Daktari, habari yako?
Niko salama.
Uko salama?
Nashukuru sana tena tumekutana. Naona kwa kikao kuna wale watu ambao tulikuwa tumeelewana waende wajadili. Naona wametuletea mazuri. Na, let me hope wametuletea mazuri.
Celestine, unajua ulinipigia simu ukaniambia ni kuje na daktari. Yeah, aswa sijui kama mlikuwa mmeongea na kina Mike about your property.
Tuliongea na nikaona nikaa tuelewani kwa sababu kidogo tuliona tutakosania maneno tena and I preferred eri just staki to anything to do with them. Eri wa operate na daktari, I get whatever is mine and life moves on.
So time yenye uliulizia Mike ni kama mkuelewana.
Hatukuelewana actually. Juu pia Mike ajui anasimama wapi. Yeah.
Oh, Mike, daktari alikuwa amesema you discuss na mpeane feedback.
Yes.
What happened?
Okay, tuliongea na niliambia bibi yangu juu kuna ile mali alikuwa nayo na Odu pia kuna ile yenye alikuwa nayo nikawaambia walete turudishie Celestine. Yes.
So what was the response? Odu, kuliendaje?
Yangu ni clear, yangu ni rahisi. Yangu hakuna mkutano nafanya na mtu, hakuna kuelewana. Mimi hao watu siwajui. I know Mike. Mike nikuambia mimi hakuna kitu nataka kuelewana na mtu mwingine. Hao watu mimi siwajui. Yeah.
So Ashley, mulisema aje sasa?
Yes. Kwani babe ni nini? Si ulisema mali ni yetu. Mali ya familia tunarudisha aje?
Hapana, nilikwambia
Wewe ukinipea hiyo mali ulikuwa una
Mali ya familia gani sasa? Huyu msichana anajaribu kusema nini? Mali ya familia gani?
Kwani kuna ubaya gani mtu kama amependwa akabaiwa vitu akajengewa? Shida iko wapi? Kiendacho kwa mganga akirudi dada.
Huyu alienda akapendwa na akajengewa na mali yangu. Unasikia kama huyu msichana hata anaongea sense. Alafu hata Mike ana audacity. Still bado in front of me she continues dressing her as her wife. But anyway, that's aside my point. Me, Jay, at this point nataka tu whatever I sweated for 4 years. Nataka hiyo nyumba. I want my properties.
Okay.
Yeah.
Yeah. Odu, ulisema hutaki mkutano na mtu yeyote.
Kitu ya kwanza, huyu demu nasikia siku toka majuu ama wapi? Kwani huko huko wana wanaume? Hapa tena upendwi.
Hebu ngoja.
Alafu unakuja, yeah.
Kwani wewe huoni upendwi by the way? Mwanaume ananijengeaje na pesa yako?
At this point, nikaa nimekuwa chuo mwanaume na the whatever, we wachukue wote. Mimi Jay, kitu nataka sahi, nataka mali yangu. Maneno ya kupendwa, ikuwe nilikuwa napendwa huko, ikuwe sipendwi hapa. There's love at home and that is enough to sustain me. Whatever I want right now, Jay, is my property.
Babe, kama venye mimi nilikwambia mali ni yangu. Si ulinibuyia mali na ukaniambia nikae nayo.
Naye nilikubalia.
Mimi sioni any sense of me returning all those.
Okay, daktari, unajua ulikuwa umewatuma na umesikia wao wenyewe wamesema kwa vinywa vyao. Ya, na unajua sasa wewe ndio uko hapa, wewe ndio utapeana mwelekeo.
Sasa kwa hivyo hawakuelewana na wote hawapo tayari kurejesha. Sasa unaona hiyo ni kama wanataka tena msichana arudi nyuma. Ni kama ulikuwa unaenda nini Canaan, lakini tena unajaribu kurudishwa Misri. Hata mtu kama Mike hata ndo mwenye angekuwa kipaumbele kusema wacha turudishe mwenyewe, maana ile mambo ambayo yalimpitia yalimkuta baada ya kukutana na mimi, angekubali hiyo mambo imkute tena. Hata nilikuwa natarajia angekuwa ameshaambia marafiki zake turudishe, angekuwa ni wa kuwashawishi. Lakini sasa naona kando na hayo, yeye bado haoni kama atarejesha. Yeye ako kwa upande wa
Wacha kubeat about the bush. Mike ako na marafiki mmoja ni mimi. Wacha kubeat, sema ni mimi.
Huyu anapiga kelele sana.
Wacha kubeat about the bush.
Ni nini? Si utulie mfalme.
Si uliongea mingi, mara unaleta nini, unaleta nini?
Bro, si naomba tu upeane heshima.
So tupatie time tuongee.
Haya, ongea, si ndio huyo?
We tulia.
Toa vitisho vyako.
Amesema arudishi. Si atulie tuone venye urudishi.
Asiongee mambo na marafiki, marafiki, marafiki ya Mike ni rafiki ya Mike ni moja, ni mimi.
Tulia. Have some decorum.
Ni mimi Odo.
Have some decorum.
Bro, siliwaambia tufanye hivi tumalize hii maneno.
Sunyamaze. Ni nini? Ni nini?
Wewe rudisha hiyo mali yenye uko nayo.
Wacha huyu mzee afanye kenye anafanya.
Sikiza kenye Mike
Fanya hivi.
Afanye.
anakwambia. Sikiza kenye Mike anakwambia.
Mimi
Mike
Mike,
niliwaambia vizuri.
asha
hakuna kitu utaniambia Mike, I'm telling you the truth. Mahali tumetoana na mbali ile
Bro, we ni best yangu bro.
Sasa hebu ngoja, ati Mike hakuna kitu anaweza kuambia.
hapa si mbali. We pali mmetoana hatutaki kujua. Tumefika, shuka. Tumefika.
Ni sawa daktari.
Bwana Mike.
Unajua? Aha.
Bwana Mike, natumai unanitambua vizuri sana na unajua kabisa zile stakabadhi ambazo mko nazo kweli si zenu kihalali.
Yes.
Mwenye stakabadhi ni huyu, na kwa vile mlikuwa mmempitisha kwa mikono mbaya sana mpaka alipokuwa amesafiri kutoka ng'ambo akarejea, bado mkampitisha kwa mazingira mbaya, mkamtesa. Mi nilikuwa natarajia tulipokutana hatungekuwa na maneno mingi, mngeenda tu muelewane, arejeshewe kila kitu yake, kila mtu aendelee maisha yake.
Mike, nikwambia uniache mkono mbaya.
Sasa sijui kama mlikaa hamkuelewana, maana najua kwa kila biashara kwa kundi tupate tuseme kama kundi la watu watatu, kwa kila biashara kutakuwa na watu wawili watadisagree ama wawili watakubaliana, lakini sasa lazima kutakuwa na opposition.
Kwani mkono yangu imelema? Hizi ndio fantasy.
Sasa najua opposition ni Odo. Na najua nafahamu kuwa Odo ni kama hatujakutana naye kwa IG anijui.
Ndio mimi tumekutana mzee.
Sasa utulie.
Odu
Ni
Na si ni mimi.
naomba.
nini? Ni nini nakusumbua? We si utulie.
Odu unajua.
Unakaaje kama tu mama, sijui mumpatie leso ama sijui ni dera. We tulia. Ni nini?
Bro, siliwaambia vizuri bana. Rudisheni hiyo mali, turudishie Celestine.
Mike, wacha kuleta ushenzi Mike.
Sasa
Kama hebu sikia time yenye
Daktari. Daktari.
Mike, wacha ushenzi.
Hebu tusikize.
Kijana wangu Jay, unakumbuka ule wakati ambao tulikuwa tunatafuta Celestine? Tulimkuta kwa mazingira ambayo ni tatanishi na mtu ambaye alikuwa kwa anakaa naye ndio huyu Odo.
Mazingira tatanishi, kwani haikuwa na watu.
Na kulikuwa na watu na ule mtu tulimpata huko alikuwa ni wewe Odo.
Ni mimi
Na
Mwenye anafanana tu na hiyo mazingira.
nilikuwa hapo. Ni mimi nilikuwa. Hapana, ni mimi nilikuwa hapo. Huyu ni nani nimuogope?
Huyo anafanana na hiyo mazingira.
I was there.
ulikuwa umemweka kwa mazingira ambayo mpaka ulikuwa unamfanyishia mateso. Na hiyo mateso, hiyo mambo ambayo ulikuwa unafanya, malipo ulikuwa umelipwa kutokana na pesa yake, pesa yake mwenyewe.
Yaani pesa yangu inaniangusha.
Na bado ulikuwa unataka kumtesa mpaka afikie kiwango.
Sasa wewe unapima ni kama ulikuwa hapo mzee. Unapima, unajua wewe ni false witness. Unakuja kurero hapa, unaroro ndugu yangu. Unajua hujui mwenye naongea naye man. And I wish you know me.
Najua kwamba mlikuwa na mpango ya kumwangamiza ili muweze kubaki na kila kitu ambacho ni chake. Sasa lakini kwa bahati mzuri mamake akatupata sisi, tukakuja tukampata. Lakini kama hiyo story haingejulikana na kijanangu hapa Jay, kupitia kwa mikono ya mamake, I'm very sure mngemwangamiza ili muweze kubaki na kila kitu ambacho ni chake.
Uangamize nani? Uangamize nani mzee?
Kama si kumwangamiza, mbona mlikuwa mnamtesa? Mlikuwa mnamrape?
Huyu madam mama yake alimpata. Hiyo kwani hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kulala na mwanaume?
Hey, huu mtu anaongeaje tu Jay?
Was this the first time?
Wewe unajua kuna difference ya kulala na mwana, kuna difference ya kulala na wanaume na kuna kurepiwa.
Si uko na watoto, zinasikia ulizaa. Ulizaa
Huyo anaongea nini? Kwanza hata mnaamsha tu vidonda zenye naendelea kutuliza Jay.
Fanya hivi mra. Wacha huu mwongo wako ongee. Wewe mwongo wako ongea.
Sasa Mike, natumai wewe ndo unanijua hapa peke yangu, peke yako.
Hakuna mahali tunaonyesha.
Ungekuwa vizuri ungeongelesha ule huyu mwanamke wako ambaye unasema ni mwanamke wako na Odo.
The so called wife.
Muelewane.
Kwani nawauma?
Muelewane, mseme kama mtarejesha, maana hizo vitu ziko kwa hizo mikono zenu watatu, maana ilikuwa ni dili zenu wote. Mngejadili. Hata mimi nilikuwa natarajia hatukuji kupiga story tena. Nilikuwa natarajia tukifika hapa ni kutuambia daktari, ni documents ni hizi na hii na hii na hii, lakini sasa kumbe bado tunakuja
Acheni niwaambie.
For the first time tangu tuanze kuongea leo nasikia wanaongea vizuri.
kuzungushana hapa.
Ebu venye tu anaendelea hivi kuambia waongee wanirudishie mali, cause at least I see that Mike ameanza kudevelop sense. Cause nasikia yeye ndo anawaambia wanirudishie mali, kumaanisha yeye ndo amesimamia hii maneno yote.
My friend, kiendacho kwa mganga akirudi.
Talk to your friends, all I want is my property and I'll be out of your life like I never even existed.
Oi, fanya hivi.
All I want is my property.
Oi bro, fanya hivi.
Nyinyi
Sikia huyu. Sikia huyu. Analia mali yake. Atu amekula mali yake, mara huyu mrembo amekula mali yake. Bado anaendelea ku waste kuwa mzee kama huyu.
Daktari.
Ndugu yangu hiyo kukaa nje. Haya.
Daktari.
Kijana wangu, kama itakuwa venye nafikiria, naona nikibadilisha sura.
Yes. Wacha kukonu dem. Wacha kukonu dem.
Unajua naona tu naongea vizuri saa hii, lakini kama itakuwa venye nafikiria, huyu Odo ni mtu ambaye ako na kiburi sana.
Daktari, unajua mi hata mi mwenyewe nimeboeka hata nashindwa nifanye aje.
na mdomo sana.
Hebu.
Sasa unajua ningempea nafasi ya mara kwa mara ya mwisho, ajiangalie aseme, daktari, nimeamua.
The so-called daktari sijui mimi sitaki time nyingine. Wacha niseme kwa kizungu, I don't need another chance. It is now and kama sio now ni sasa hivi.
So it's now or never.
Daktari, unajua
Now or never.
Daktari,
hatuwezi ongea, hatuwezi endelea kuongea Oduu akiwa na kiburi kama hii. Mimi nilikuwa nataka tu.
Kumbuka huyu mzee alisema ile siku ati next tuna. Si next ndio hii. Tena unasema dawa si niliambia huyu demo
Unajua, najua nataka kudhibitisha hiyo maneno ambayo nilisema iwapo hawataelewana muniite.
anakwambia kwani mali mkubwa.
Nataka kudhibitisha nitafanya nini, na hiyo ndio inanikasirisha sana.
je, unajua mi kulingana na venye
Daktari, hebu nataka tu upunguze hii kiburi, alafu ndio tuende next. Juu hatuwezi ongea hii kiburi ikiendelea hivi.
Maana hakuna kitu mzee anaweza nifanya.
akitupika like his voice is all over, hata utupati
Kabla hiyo mambo.
Hakuna kitu mzee anaweza nifanya, imagine.
hauna heshima hata mbele ya watu, like you're so very disrespectful. Give a it's taking.
Endelea kupoteza poteza do. Endelea kupoteza poteza do. Na pia mara nyingine tena kupata.
Ushasikia wanasema
Oi bro.
Hebu.
tunatumia pesa kuleta pesa. Niko ready kumwaga hizi pesa nirudishe hizo zenye mko nazo.
Daktari.
Hey, sister mafans, mwaga hela. Si unazo, mwaga
Yeah.
Daktari.
Naam.
kabisa.
Sasa
Daktari, naomba tu upunguze hii kiburi.
Before, bro, before ifike hapo.
sasa
Ifike wapi?
Oi, before ifike hapo.
Ifike wapi?
Niliwaambia vizuri, leteni mali barudishia Celestine.
Sasa uoga yako sasa uoga kama hizi. Uoga kama hizi ndio nataka tupoteze mali.
Hapana. Niliwaambia vizuri mrudishe,
Kwani inafika wapi?
Never on earth.
Kwani inaweza fika wapi?
turudishie mwenyewe. Sasa ni
Inaweza fika
Wacha upoteze
we
wapi?
kwako, kwangu hapana.
Unasikia wewe mwenye ashadungwa, mwenye ashaumwa na nyoka hataki mume tena.
leta ile mali nilikuwa nayo nilichukua.
Peana yako basi.
Ukweli kabisa.
Unaona uoga yako,
Daktari. Hebu Odu.
Ulichukua mali turudishe bana, tupeane ni nini?
uoga yako man.
Hebu Mike sasa tulia juu. Sasa nimeona hapa daktari.
Huyo hataki kufanya venye unataka.
Daktari, punguza hii kiburi.
Sasa kwa vile huyu kijana wangu Odo anaonekana ako na majigambo sana, anajipiga kifua hapo sasa, na nataka nionyeshe sura yangu nyingine, nitoe makucha.
Wewe mzee. Mzee, wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi na uganga yako hakuna kitu naweza nifanya bro. Unasikia? Na hapa mahali huku pia hata hujui ni wapi. Ha? Kitu ya kwanza ujue, hii sio mara ya kwanza ndugu yangu. Hii sio mara ya kwanza. Na uliza tu madam, mahali alikuwa hata yeye ni vile tu hakuwa naona. Lakini angeona hapo, yeye sio wa kwanza. Pale kazi imefanywa maana. Unasikia? Na wewe hakuna kitu unaweza nifanya, I'm telling you.
Kumaanisha huyo ashazoea kuuaua watu, kubakabaka watu, kuibiaibia watu. Mimi ndo wa mwisho na kuhakikishia hivi.
Hautawaiba ya mwingine.
Daktari.
Ati
Ndo maana ile siku tukienda kule nilisema kuwa hiyo sehemu imefanyiwa vitu mingi sana, vituko mingi sana.
Wacha nikwambie bro, Ndakulamba damu, ndakulamba damu ndugu yangu, sikudanganyi.
Haina shida, haina shida,
We,
Sikudanganyi, ndakulamba damu.
haina shida,
Hii ni nini? Guza, guza tu.
We, hebu acha.
Guza.
haina shida.
Daktari.
Ah, guza.
Daktari.
Najua sahii anajigamba ako na hiyo silaha na hakuna kitu ambacho atafanya.
Na wewe si wa kwanza. Nitakukula roho sasa hivi. Nitakukula roho ndugu yangu.
Haina shida. Mi unajua ukiongea mi nakupea tu muda uongee,
Daktari, hatuwezi
Unajua wewe
uongee yako yote, wakati
kutoa hii yake kwanza.
unajua wewe hujui wapo, hujui mahali uko.
wangu utafika tu.
Daktari, rudisha hii kiburi chini.
Sasa kwa vile naona tutashindania kitu moja, unajua tulikuwa tunataka kuelewana kuwa tunajua venye
Huyu ananipiga ngumi moja tu amekufa. Kwanza nimekuwa Daktari Konde mtu.
tunapata aje hizo vitu, maana huyu msichana pia unajua anachoka, anachoka.
Nirudishe basi nikuweke mangumi kama unadhani ni silaha ndio inanisaidia.
Sasa Bwana Odo,
Jina ni yangu, sema tu.
kwa vile umefikia, nadhani umenisukuma mpaka mwisho, na ukinisukuma mpaka mwisho
Sijakuguza bana.
mimi inabidi sasa pia mimi nimefanya mambo yangu. Wewe umenionyesha uko na nguvu na ukanionyesha uko na kisu, uko na silaha.
Na si ufanye. Ulianza kusema last week unafanya unafanya. You are not doing anything.
Nadhani sasa
Mimi babu yangu ndio mganga.
ile kitu nitakufanyia utatuambia ukweli.
Nini hiyo sasa?
Sasa kwa vile unasumbua sana utakuwa kichaa.
Guy. What is not happening?
Ai, ule madamu kaka ya Mungu. Hiyo madamu nimepata ni madamu tamu.
Eti tamu.
Madamu ni tamu bana. Haki ya Mungu.
Nilikwambia unakaa na
Huyo madamu ni tamu.
Yaani hizi stories zilikuwa za
I told
Kila siku.
ukweli. Hizi stories zenye mlikuwa mnaenda kurepu msichana zilikuwa za ukweli na kumkidnap.
Mike, Mike uko wapi?
Guy.
Haki ya Mungu madamu ni tamu. Kweli hata ametoka nje.
unasikia aje sasa bwana rafiki yako akikwambia venye pia yeye amenikujia?
Madamu ni tamu bana. Hiyo mara mbili ya kwanza.
Unasikia aje?
Mara mbili ya kwanza nimesikia utamu.
Ndio yeye anatangaza.
Eti mara mbili ya kwanza.
Nimesikia utamu ya huyo demu. Tumekula kula lakini huyo kula ametoka nje. Tamu.
Hai.
Sasa ile mambo atafanya hapa
That hey.
Hai, anaenda wapi?
hawezi enda mahali, anakuja hawezi enda mahali popote.
Hawezi enda mahali daktari.
Tuko tu hapa na yeye.
Gai, kwani anaenda? Oh. Angalia sasa.
Baada ya hapa atatuambia, si unaona ashaanza kuongea kila kitu ambacho alikuwa anafanya.
Oh God.
Atatuambia. Wacha tuafanye kila kitu anafanya. Unaona
Hadi anatoa nguo. What's not happening?
Gai.
Oh no, this cannot be happening.
ama tumwache afanye hivyo kwa muda wa siku moja hivi.
Mami hata anaweza taka akae hivyo kwanza kidogo, hata aende kwa wazazi hivi. Hakuna venye anaweza enda kwa wazazi hivi, aende mahali tu hivi anaheshimika akiwa hivyo.
Kwani una utu wewe, una utu.
Utu, uko na utu, mlikuwa na utu mkichukua dunia.
Hizi vitu za dunia utaziacha hapa hapa duniani.
Ninazikufa niachia watoto wangu, lakini si mwanamke mjinga hivi, a whole harlot like you eating my
Unajua dunia
You will rot in hell.
product.
No.
Gai.
If you can do this to someone's son, you will rot in hell.
I will even do it to you. Watch me.
What's not happening? Ona, ona, you guys are making him.
Naja kula nyasi. Ndio
Hey,
Gai.
tunaanza yani.
aka Mungu. Mama, mama.
Kadogo
Acha ineke hapa ni gari. Basi ni te.
Wa? Gai.
We, Odo, Odo, hizi stories zilikuwa za ukweli, Odo.
Mike sasa angalia.
Je, mi naweza taka iendelee hivi hata siku mbili na hawa wawili waelewane, wananirudishia mapya wafuate huo mkondo.
chungeni asiwagonge na hiyo gari yake.
Niliwaambia mrudishe mali ya Celestine.
Alisema nimeleta, sijui nimeleta. Haya, actions speak louder than words.
Rudisha tu mali.
Daktari, kazi hapa naona unajua alikuwa na kiburi sana.
Actions speak.
Sema hiyo ni kionjo tu, maana
This is not funny.
Hiyo sikurudishe mali, tuachana mambo mingi.
tunataka tuambie ukweli, na iwapo atazidi kuleta kiburi baadaye, lazima tena atarudi pale pale.
Ukinipea mali nilikuwa nafikiria ni
Ndo nasema hiyo ni baadhi tu ya kionjo ya Adabu ambayo mi huwa napea watu wa kiburi kama huyu Odo.
Gari yako ni basi. Basi.
Hata tunaweza taka afanye hivyo mpaka atembee kule njiani akifanya hizi vitu, watu wakwao wamshangae.
Na nyinyi.
Unajua alitoka nyumbani kama watu hawajui anaweza fanya kitu kama hii, lakini sasa unaona sasa hivi vitu zenye anafanya.
Alafu. Bu. Alafu alafu bu.
Najua baada ya hapa atatuambia kila kitu,
Na bado.
Bu.
lazima tutajua mbivu na mbichi.
Na bado.
Sasa angalia tu, unajua mnaambiwa tu mrudishe.
Na bado. Mike, hivi Jay.
Hatuwezi turudishe. Sasa walezi nini?
Mi sioni kama
Hivi I think all of them should have a medicine of this, a taste of this. I think I'm really enjoying this at this point.
Na hii ni basi.
Yeah, I'm really enjoying all this.
Basi
Yeah.
Najua ni wewe ulidhulumiwa, lazima ufurahie.
yake.
Angalau ule mtu mwenye alikuwa anaonekana ako na kiburi sana na mtu ambaye alikutesa anapitia hii hali. Na alafu alikuwa amejaribu nani Mike ambaye ananijua, kuna mambo alipitia kwa mikono yangu.
La mzuri.
Pia alikuwa amejaribu kumshawishi kumwambia arudisha ama aseme nini, hajasema, amekataa. Lakini sasa ile kitu ambayo ilikuwa inanikasirisha hapa ni kwamba ni ile kiburi na majigambo.
Mike, nyumba yetu ni mzuri. Alafu sasa ndio
Unaona sasa anaona hapa ni kwake. Na hiyo ni kionjo tu, hii ni baadhi tu ya adabu ambazo napenda kupea watu kama watu wa kiburi kama yeye.
Sasa unajua daktari, mimi nilikuwa nataka kwanza upunguze hii kiburi. Hii kiburi ikiisha ndio tunaweza unajua tuwezi ongea mtu akiwa na kiburi.
Najua mwezi mkiko kwa kikao na ukute kama kuna watu wanasumbua.
Naona ndege inaenda hivi, ndege inazunguka hivi.
Mtu mnaongea hiki na mtu anakuja na opinion nyingine, mwezi elewana.
Alafu itakuwa ndege tu.
Na kuna watu ambao wanasema yao wanataka wasikize yao lakini wasikusikize yako. Sasa ndo tulikuwa nataka tupunguze hiyo kiburi kwanza.
Mike, unajua Mike, angalia sasa, unajua wewe ulianza na ni kama hukumwambia ukweli, ulikuwa umemwambia?
Mimi niliwaambia turudishe mali tu avoid mambo mingi. Basi niliwaambia, sasa mbona hizi zote?
Lakini mbona turudishe mali ya familia?
Jay, unajua sasa sahii Odo ameonja yake, Mike alionja yake. I think it's now her turn. It's her turn.
Wewe utangoja ikufanyikie?
Watatuambia.
Ah, mi nyanyangu ni daktari pia, mnishtui.
Najua watatuambia tu.
Ati?
Amnishtui by the way, na hakuna mali narudisha.
Najua watatuambia.
Ni sawa.
Sasa kwa hivyo kile kitu ambacho naomba tusiharibu muda.
So in short,
Najua saa hii Odo ataongea ukweli na najua tutaelewana. Kile kitu ambacho ningeomba ni mwachilie tu, atuambie ukweli.
na bado.
Odo. Odo.
Hadi amelala.
Odo.
He's so
Kwani ulikuwa umelala? Hebu
Ya? Nalala. Nalala.
utasema ukweli?
Ukweli.
Okay, utakubaliana na maneno ambayo yanaendelea?
Ukweli. Sasa. Sijui.
Odo, venye mlikuwa mnaenda tunaambiwa hapa mlikuwa mmeenda kurape huyu msichana.
Yes.
Kumbe hii story ilikuwa ya ukweli. Mi nimefikiria wewe ni mtu mzuri Odo. Hii story ilikuwa ya ukweli.
Wacha niseme ni ukweli. Wacha ndio niseme ukweli. Na hii ni? Sasa ni?
Oh, atasema ukweli.
Sasa kile kitu ambacho nitafanya nitamwachilia.
Kwani hivi ndio nini?
Daktari, hakuna venye unaweza punguza, simwachilie 100%,
Nitamwachia.
Mike.
achilia 80 hivi, abakishe 20 ya kuongea ukweli, lakini abaki na hizo gunia, asitoe gunia kwa mwili.
Sawa, haina shida. Najua atasema ukweli.
Na hizi ni?
Oh, ni sawa basi.
No, niliwaambia vizuri mrudishe mali ya Celestine mkakataa.
Kwani ni makosa gani mtu hawezi samehewa ati asitolewe hadi gunia?
Na hii ni?
Mbakishie akili ya kusema ukweli.
Sasa bro, niliwaambia vizuri mrudishe mali mkakataa.
Jay, naweza omba daktari ambakishie akili ya kusema ukweli, lakini asitoe gunia hivi hivi na mhumble kabisa.
Kwani imekuwaje? Kwani imekuwaje?
Napenda akiwa na gunia. Mrudishie akili ya 20% hivi, 80% ikuwe ni mavazi tu ako hivyo.
Kwani imekuwaje?
Wacha kile.
Atuambie ukweli akiwa amevaa magunia.
Okay. Ukiwa na mimi kila kitu kitakuwa sawa. Kile kitu ambacho nitasema ni ingekuwa vizuri wacha tu atoe gunia na nimwachilie anatuambia ukweli.
Sawa.
Wacha tu atoe gunia.
Sawa sawa.
Daktari, uko sure?
Niko na uhakika, mimi ndo nimekwambia.
Ah.